Naitwa Raphael Kassa, mimi ni tour guide wa hapa Kassa Zoo, lakini pia ni tour guide ambaye nahusika sana na mambo ya utalii. Na kwa hapa Kassa Zoo ni hifadhi ndogo ya wanyamapori ambayo tunakuwa nayo kwa ajili ya kugawa elimu kwa raia, kwa raia ambao wanakuwa hawana uwezo wa kutoka huku mbali, kwa mfano Mwanza mjini, kuelekea kwenye hifadhi kubwa kama hifadhi za taifa ambazo ni Serengeti na nyinginezo nyingi sana. Lakini pia endapo kipato kinapokuwa kidogo, kwa eneo hili inakuwa rahisi zaidi kwa watu ambao wanakuwa na kipato kidogo kwa Watanzania kwa ajili ya kuja kupata elimu kuhusiana na wanyamapori. Hapa Kassa Zoo tunafuga wanyamapori aina tofauti tofauti, lakini pia ni shamba la mimea tofauti tofauti. Kwa kuna bustani ndogo ndogo za miti, lakini pia gardens kwa ajili ya kupumzika watu. Na kwa hapa Kassa Zoo tuna wanyama aina kadhaa, lakini tuko na reptiles kwa kiwango kikubwa sana. Tuna viumbe kama vile mamba, tuna viumbe kama vile fisi, tuna viumbe kama vile simba, tuna viumbe kama nyoka. Na kwenye nyoka hapo ni package kubwa kidogo, kwa sababu tuna nyoka takriban aina 13 tofauti tofauti. Lakini pia tuna wanyama kama vile kobe, tuna wanyama kama vile nyani, tuna wanyama kama tumbili, tuna wanyama wengineo kama vile farasi na ngamia, na tuna ndege pia takriban ndege aina nne.
Aina nne hizo ni nani na nani hao ndege?
Na aina nne hizo tuna ndege kama vile korongo domo njano wanamuita stork, na tuna hawa bukini goose. Tuna geese aina mbili, tuko na Egyptian goose, tuko na wild geese pia. Lakini pia tuko na ndege aina ya kasuku parrots, tuko na African grey parrots, the most dominant birds in Africa, na wenyewe pia wako hapa. Kwa hiyo tunashuhudia jinsi kasuku anavyo pronounce maneno kama hivyo, inakuwa.